Fema Radio Show. Radio Show.
Karibu tena kwenye Fema Radio Show. Yep, kipindi kizuri kabisa
Sana sana.
kinacholetwa kwako na Michael Baruti pamoja na Rebecca Gyumi.
Akimaanisha sisi ni watangazaji, mtu asije akasema tumedhamini kipindi bure. Sisi ni watangazaji, ila kinaleta kwako na endelea sasa.
Femina pamoja na Best C na Ansaf. Yeah, ni nusu saa iliyosheheni elimu na burudani. Tunakuletea mada bandika bandua kuhusiana na jinsi gani wewe kama mkulima unaweza kutafuta soko kwa ajili ya mazao yako. Lakini leo basi tunaangalia kitu kingine ambacho ni kizuri kabisa katika mada kuu, na hiyo ni jinsi gani basi wewe kama mkulima unaweza ukapata soko kwa ajili ya zao lako kwa kuzingatia vitu vinavyoshawishi soko. Ndio mada itakayotuongoza leo, na kama kawaida tukianza lazima tuwasikilize vijana wenzetu kitaani, wanasema nini, wana maoni gani kuhusiana na swala ambalo tunalizungumza leo. Michael, ulikuwa Manyara, vijana wanasemaje huko?
Vijana wanasema poa sana, nimezunguka sana kule Babati, Magugu, wapi na sehemu nyinginezo nyingi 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 sana. Tanzania kubwa sana.
Unatembea?
Vibaya mno. Sasa hivi nimekuwa kama shaniongeza mwenyewe.
Yeah.
Bwana, nimezungumza na vijana wengi sana kutoka pande zile, na swali ambalo tulikuwa tukiuliza ni kwamba kitu gani huamua aina ya zao linalotakiwa sokoni? Kwamba unapoamua kupeleka zao sokoni, kitu gani kinachoamua kwamba sasa nipeleke mpunga, sasa napeleka mahindi, sasa napeleka karanga? Sikiliza maneno yao wenyewe wakiongea.
Fema Radio Show. Your voice.
Unajua kitu kinanifanya napeleka mazao sokoni ni kwa sababu ya mahitaji yangu mimi mwenyewe binafsi. Swala la pili, kwa sababu huwezi kukaa na mazao peke yake. Hela ndio mpango mzima. Kwa hiyo lazima nipeleke mazao sokoni ili nipate hela, nifanye mzunguko wa hela. Kwa hiyo siwezi kukaa na mazao.
Funguka Shambani.
Na tathmini, naangalia, nagawa kwamba katika gunia 100 naweza nikatoa labda gunia 30 nikazikoboa, nikabaki na hela ya kufanyia biashara, gunia labda 70 nikaziweka ndani, nikawa napangilia mpaka bei itakapoongezeka labda, au naweka natoa kidogo kidogo kwa ajili ya maandalizi ya kilimo.
Haya, hizo ndio sauti za vijana kutoka pande za Babati, mkoa wa Manyara. Wametishaje? Ndani ya Fema Radio Show unapata nafasi ya kusikia sauti tofauti tofauti za vijana nchini Tanzania. Muda huu tunajipanga kama kawaida, na kwenye Jipange tunakutana na Karim Bura kutoka Babati. Karim anahusika na kilimo cha mboga mboga. Hapa anatufafanulia kuhusiana na swala zima la nini kinaamua aina ya zao la kwenda sokoni kwa wakati mwafaka. Yep.
Fema Radio Show. Jipange.
Utafiti huwa hatufanyi sana kutokana na kwamba mengi tunayasikia hapo hapo sokoni. Watu wanapokuja wanapotuambia ndio tunapojua kwamba haya basi zao linalohitajika zaidi ni zao fulani. Kwa hiyo mtu unapoenda kulima unakuwa unajua kwamba sasa hivi masokoni huku labda nyanya ndo zinahitajika au vitunguu ndo vinahitajika zaidi au si mboga gani. Sasa kama mimi nayelima mboga mboga ndo huwa na sikia zaidi hapo sokoni, lakini sio kwamba naenda kufanya utafiti kwingine, hapana. Maana tunakuwepo tu sokoni au shambani basi.
Funguka Shambani, Peta Maishani.
Ni kujitahidi tu kuhakikisha tunalima mboga mboga za kutosha ili zitakapohitajika ziwepo, kwa sababu tunapata pia faida namna hiyo, lakini na pia kuwa na huduma nzuri, kuwa na mboga ambazo ni fresh zaidi, ambazo hazijakaa muda mrefu. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavizingatia, kuwa na bidhaa kutosha na pia kuziweka katika hali nzuri pale tunapouza.
Funguka Shambani, Peta Maishani.
Nafikiri kikubwa hapo ni mteja. Mteja anachokitaka ndo ambacho kitabidi kiwepo sokoni, sio mkulima. Unaweza ukalima vitu vingi ukaviweka afu vikakaa paka vikaharibika, hakuna mteja yote anayekuja kuvinunua. Kwa mfano, kuna bwana mmoja hapa ameleta njegere nyingi, sio amezitoa wapi, zimekaa sana paka zimekauka, unaona. Lakini kama sisi hapa mboga mboga zingine hizi na nini, hizi zinaondoka kila siku. Kwa hiyo mteja ndo mwenye nguvu zaidi katika hilo.
Funguka Shambani, Peta Maishani.
Ni kuhakikisha tu kwamba unaleta bidhaa yenye ubora. Unapolima mboga basi unahakikisha leta mboga zilizostawi vizuri. Kama ni nyanya, nyanya ziwe kubwa nzuri, hazijaharibika haribika. Ni katika ubora wa viwango wa bidhaa ambazo unakuwa unaleta. Ukileta vitu vimechoka choka na hivi na hiki ni kilimo, wateja watakuwa wanunue. Mteja anapenda akija akiona kama ni nyanya, aione nyanya ambayo iko vizuri, iko fresh, sio nyanya iliyolegea legea. Kwa hiyo ni kuzingatia ubora wa bidhaa.
Funguka Shambani, Peta Maishani.
Kilimo ni ajira na watu wasikiogope kwamba ukisema kwamba mtu ni mkulima unaona utaendelea, unaendelea.
Maendeleo yapo na kilimo kina kipato, ingawaje sio kikubwa au cha haraka sana, kwa sababu inabidi usubirie mpaka mazao yawe tayari, lakini kipo. Kwa hiyo mimi nawashauri tu watu wafanye kilimo, ni biashara nzuri.
Jipange.
Ya, huyo ni Karim Bura kutoka Babati, lakini pia tumezungumza na jembe letu ambaye ni Bwana William Bogolo. Huyu ni afisa ushirika na masoko kutoka mji wa Babati kule, ambaye amefafanua kuhusiana na masoko na ni vitu gani vya mkulima kuzingatia linapokuja swala zima la kutafuta masoko ya mazao yake.
Fema Radio Show.
Jembe jembeni.
Mimi naitwa William Bogoro, ni afisa ushirika na masoko halmashauri ya mji wa Babati. Mbinu kubwa ambazo tuna imani kwamba kwa wakulima, hasa mkulima mdogo, ili aweze kupata masoko ni kuungana pamoja katika vikundi ambavyo kisheria vikisajiliwa vinaitwa vyama vya ushirika wa masoko ya mazao. Walio wengi kwa sasa hivi hawajiungi kwenye vyama vya ushirika, wamekuwa wanauza mazao yao kwa kupitia madalali. Tatizo sio kuamini vyama vya ushirika, kitu kikubwa wanachokitaka wao ni fedha za haraka, kwamba dalali anapokuja ni mara moja anamlipa pesa, lakini chama cha ushirika aidha kinaweza kikamlipa kwa kiwango fulani, alafu akisubiria soko zuri kishapatikana, basi atalipwa kwa bei nzuri zaidi.
Funguka shambani, peta maishani.
Serikali kwa ujumla inasisitiza zaidi kupata masoko kwa kutumia makundi, kwa katika vikundi ambavyo ni vyama vya ushirika. Lakini katika msingi wa soko huria utakuta kwamba wanajitokeza watu binafsi wananunua hayo mazao. Sasa ushindani unakuwa ni mkubwa kwa vile vikundi ambavyo unakuta kwamba vimeanzishwa kama vyama vya ushirika, lakini mtaji wake ni mdogo. Kwa hiyo anapokuja mtu binafsi akiwa na mtaji wa kutosha, anakuwa ni mpinzani mkubwa katika soko lile.
Funguka shambani, peta maishani.
Mazao yanayoagizwa kutoka nje yanaathiri kiasi fulani soko la mazao ya ndani, kwamba mazao ya ndani yatauzwa kwa bei ndogo zaidi, itapungua kwa sababu tunaangalia uwepo wa bidhaa na mahitaji. Sasa bidhaa zikiwa nyingi wakati mahitaji ni kidogo, basi lazima bei ishuke. Lakini endapo kuna hitaji kweli la hiyo bidhaa na supply ikawa ni kubwa, haitaweza kuaffect. Lakini kitu kikubwa ni kwamba cha msingi ni kuangalia kwamba serikali iangalie ni wakati gani iingize mazao kutoka nje, na si mara zote kwamba iingize mazao tu kwamba kwa kuangalia kwamba tunataka kusaidia jamii. Lakini sawa, unaisaidia jamii, je, mkulima unamsaidia vipi?
Funguka shambani, peta maishani.
Mkulima ili aweze kumridhisha mteja ni kwanza tunasema kwamba kiwango si tuseme ni wanasema quality ya mazao ndio inayotakiwa imridhishe mteja. Lakini mara nyingi zaidi wateja wetu wanaridhika kwamba watu wanataka rumbesa ndio utamridhisha mteja, lakini wakati huo huo mkulima ananyonywa bila kutambua, kwa sababu mara nyingi zaidi ukiangalia mkulima sasa hivi hatumii kilograms, anatumia zaidi kutumia madebe, kutumia visedo ambavyo ukivipima utakuta kwamba gunia moja yawezekana lina kilo 80 kisheria au 90, lakini utakuta kwamba gunia moja linakuwa na zaidi ya kilo 110, 110, 120 bila kutambua kwamba ameuza zaidi, amenyonywa na huyo mnunuzi kwa sababu ya kutumia vipimo visivyo halali.
Funguka shambani, peta maishani.
Neno la mwisho mimi kwangu mimi ni kwamba mkulima yoyote akitaka aondokane na kunyonywa ni kuungana katika vyama vya ushirika. Right, kama ingekuwa watu wakulima wote wapo kwenye vyama vya ushirika na wanauza mazao yao kupitia vyama vya ushirika, hakuna bei kushuka. Bei ingekuwa inapangwa na mkulima. Bei isingepangwa na mnunuzi hata siku moja. Kwa hiyo na shauri wakulima wajiunge katika vyama vya ushirika ili waweze kuuza mazao yao kwa bei nzuri, kwa sababu na vyama vya ushirika vinazingatia vipimo halali, hawatumii hayo madebe wanayotumia wao nani. Kwa hiyo haya mambo ni ya msingi zaidi kutumia vyama vya ushirika. Hata nchi zilizoendelea, wenzetu wameendelea, hawakutoka wapi? Walitoka katika vyama vya ushirika. Lakini sisi wa Tanzania bado hatujatambua kwamba vyama vya ushirika ndio suluhisho pekee la mnyonge.
Jembe jembeni.
Jambo ambalo Bwana William Mbogolo amelisisitiza sana ni swala zima la wakulima kuwa kwenye vikundi, kwani hivi vitasaidia wote kuwa na uwezo wa kuamua aina gani la soko waweze kuuza mazao yao. Pia amezungumzia mazao yanayoingizwa nchini yanayoshindana na soko la mazao ya ndani. Ni vitu muhimu sana vya kuchua kama wasikilizaji, lakini pia kama mtu ambaye unapenda kufanya kilimo kama biashara.
Yeah, na nadhani hili swala la mazao ambayo yanaingizwa kutoka nje, Rebecca, kuja ndani ni swala ambalo linabidi liangaliwe sana sana sana, kwamba katika vilio vya wakulima wengi ni kwamba watu wanalima mpunga hapa unakaa ghalani, lakini unaotoka nje unakuja Tanzania unauzwa. Sasa hapo inakuwaje? Ni kitu ambacho kinahitaji mjadala mzito sana, hususan kati ya serikali na wakulima na wadau kwa ujumla, tuweze kufikia katika suluhisho la pamoja kwamba kipi ambacho kinafanyika kwenye hili.
Unakuwaje kaa fresh? Na wakulima. Na wadau sisi basi wa Fema Radio Show muda huu tunakupa nafasi ya kupata burudani, Burudika alafu turudi.
This is crazy. I just want to tell you how badly I love you.
Unasikiliza Fema Radio Show.
This is absolutely painful for me to say. Damn.
Mwenzenu tena basi, oh mapenzi sitaki, oh mwenzenu tena basi, basi sitaki, oh mwenzenu tena basi, oh mapenzi sitaki, oh mwenzenu tena basi, basi sitaki. Yalinifanya nikaugua, mara napanga napangua, mwili ukakonda nikapungua, sikulala, sikulala, oh maradhi nikaugua, oh, yakanichoma na kuungua roho, kutona waza na kuwazua, sikulala. Yeah, hayo mapenzi bwana hayana maana, yalinifanya mimi nichekwe, sababu yake shagombana nikatukanwa, lakini akanipiga teke. Ai, haya mapenzi bwana hayana maana, yalinifanya mimi nichekwe, sababu yake nkagombana usiku mchana yenyewe mwenzenu tena basi, au mapenzi sitaki, au mwenzenu tena basi, basi sitaki, mwenzenu tena basi, oh mapenzi sitaki, mwenzenu tena basi, basi sitaki.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Oh, nilishagombana na mama mzazi, akataka ni mwage radhi, sababu yule furani yule wa moyo wangu, yakaleta zengwe kwa kazi, ugomvi wa simba na panzi, vurugu kwa majirani. E Mola wangu, hayo mapenzi bwana hayana maana, yalinifanya mimi nichekwe, sababu yake shagombana nikatukanwa, lakini akanipiga teke.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Haya mapenzi bwana hayana maana, yalinifanya mimi nichekwe, sababu yake nkagombana usiku mchana yenyewe. Mwenzenu tena basi, au mapenzi sitaki, mwenzenu tena basi, basi sitaki, mwenzenu tena basi, oh mapenzi sitaki, mwenzenu tena basi, basi sitaki.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Haya, umemsikiliza Asali ya Warembo Diamond. Alikuwa anakuambia mapenzi basi. Kama kawaida kwenye Fema Radio Show tunakwambia elimu pamoja na burudani. Tunakuelimisha lakini pia tunakupa burudani. Si unajua mambo yetu yale, kama kawaida. Basi ni muda wa kusema na Fema. Kama kawaida unasema na Fema alafu unashinda. Kuna washindi wetu ambao wameshajishindia taa zinazotumia nishati ya jua kwa wiki nyingi nyingi sana. Mwaka mzima huu tumekuwa tukituma taa hizi Tanzania nzima. Leo inaweza ikawa wewe pia.
Na kumbuka tu taa hizi zinazotumia nishati ya jua zinatoka kwao Sunny Money, washirika wetu katika kipengele hiki cha Sema na Fema. Na message nyingi sana, lakini kabla sijazisoma nikukumbushe tu unaweza kuendelea kuwasiliana na Fema Radio Show kwa kutumia njia tofauti tofauti. Tuko Facebook katika akaunti yetu ya Femina Hip, lakini vile vile tunapatikana Twitter, unaweza kutufollow at Femina Hip. Bila kusahau unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.feminahip.or.tz, na pale basi ukifungua katika tovuti hiyo utaweza kuona njia tofauti tofauti ambazo Femina inatumia kuelimisha vijana nchini Tanzania. Tuna redio ambayo ndio unaisikiliza sasa hivi, lakini vile vile tuna kipindi cha TV, Fema TV Show, Tafute katika runinga yako ya karibu ukiangalie, bila kusahau jarida letu la Fema na si mchezo. Yote hayo ni kazi nzuri kabisa za Femina. Moja kwa moja niende kwenye SMS zetu ambazo ziko hapa, tumezipata kupitia namba yetu ya 15665, na unaweza kuwasiliana nasi kwa kuandika neno radio, unacha nafasi, unaandika ujumbe wako au maoni yako, unatuma kwenye namba hiyo, bila kusahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Wiki iliyopita tutakumbuka tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya jinsi gani mkulima anaweza akahifadhi mazao yake, na nilikuuliza swali na nina message nyingi nyingi sana kutoka kwako na wasikilizaji wengine ya majibu ya swali lile kwamba jinsi gani mkulima anaweza akahifadhi mazao yake. Na message ya kwanza hapa kutoka kwa Ezekiel J Molel, anasema yeye mkulima anaweza kahifadhi mazao yake kwanza kwa kujiunga katika vikundi vya wakulima ambavyo ndivyo vikundi humiliki magala. Kwa mkulima ambaye hajajiunga katika vikundi vya wakulima, aandae ghala ambalo ataweza kulimudu kwa madawa, ulinzi na kadhalika. Lakini tatu, mkulima ahakikishe mazao yake kayasafisha vizuri, kayapanga, kayapiga madawa ya kuua wadudu waharibifu ili mnunuzi ayakute yakiwa kwenye hali nzuri, ndipo ayahifadhi ghalani. Message nzuri sana kutoka kwake Ezekiel J Molel kutoka Arusha. Mwingine anasema tunaomba kipindi cha Fema kiongezewe muda by Abunwasi kutoka Kiongera. Tutalifikiria hilo, hamna shida. Mwingine anasema kuna mazao mengine ukiyatunza yanatunzika, kuna mengine ukiyatunza hayatunziki, kwa mfano zao la nyanya. Haya, na hiyo pia ni message nzuri kabisa. Nyingine anasema Rebecca, mkulima anaweza kutumia njia gani ya kuhifadhi nyanya ili bei ipande sokoni? Huyu ni Siongo Mwita kutoka Kenya Manyori, Ronga, Tarime. Na message nyingine kutoka kwake Charles anasema anapatikana Mbeya. Namna ya kuhifadhi mazao, kwanza mazao yavunwe yakiwa yamekauka, baada ya hapo yapukuchuliwe kwa mashine maalum, yasitwangwe kwa magogo maana yatapoteza shepu kwa kuvunjwa vunjwa. Yaanikwe juani, yaondolewe juani yakiwa yamekauka vizuri. Andaa ghala kwa ajili ya kutunza, pata ushauri kwa bwana shamba kwa ajili ya dawa ya kuchanganyia kwenye mazao yasipekechwe na wadudu. Weka kwenye magunia yaliyopuliziwa dawa na upulizie dawa kwenye ghala yako. Tengeneza vitako vya mbao vyenye sentimita 30 kutoka usawa wa sakafu ili asipatwe na unyevu. Na utunze eneo kavu lisilo na unyevu, utafaidi mazao yako ukiyauza yakiwa salama. Message ndefu lakini nzuri iliyoelezea ni jinsi gani unaweza ukahifadhi mazao yako kutoka kwake Charles Mbeya. Mwingine anasema pakia kwenye magunia, tengeneza kichanja au meza na kuyaweka yakauke ili asipate unyevu unyevu. Mazao yanatakiwa yahifadhiwe sehemu ambayo haina unyevu unyevu. Ninaitwa Galusi Zakaria kutoka Kabanga, mkoa wa Kigoma. Asante sana. Mchoraji wa Njiro kama kawaida, bingwa wetu hapa wa Musoma, anasema mkulima anaweza kuhifadhi mazao katika mazingira yanayoendana na mazao husika, kama kwenye ghala na kuwekea dawa mazao yanayohitaji dawa, itasaidia kuongeza thamani ya mazao yake. Asante sana mchoraji wa Njiro. Wakulima wajenge maghala ya kutunzia mazao ili kuepuka kuliwa na wadudu. Zawadi wa Sumbawanga. Huyu mwingine anasema Fema Radio Show lazima tuboreshe miundombinu ya Tanzania. Ni Sadiki kutoka Magu. Haya, tunasema asante sana. Huyu mwingine anasema lazima kilimo kiboreshwe. Naitwa Swahibu Alani kutoka Tabora. Asante sana. Mwingine anasema Chambi msema kweli, kama kweli tunataka kilimo kwanza, Bora serikali iongeze kwa afisa kilimo. Ni Recho Isa kutoka Geita. Huyu mwingine anasema tunaweza kuhifadhi kama ifuatavyo. Mazao yanahifadhi katika sehemu iliyo salama, ni lazima niyawekee dawa ili yasishambuliwe na wadudu. Nikifanya hivyo nitakuja kuuza kwa bei kubwa, maana mazao yatakuwa salama zaidi. Message nzuri nzuri kabisa kutoka kwenu wasikilizaji. Naendelea kuzisoma hapa na message nzuri na nyingi nyingi kabisa. Huyu mwingine anasema nawashukuru sana kwa vipindi vyenu, niko pamoja nanyi. Naitwa Ezra Elisha Lugoto. Asante sana Ezra, tuko hapa pia kwa ajili yako. Josephat Elias Kisake anasema ili mkulima aweze kuboresha mazao yake anatakiwa awe karibu na bwana shamba, azingatie ushauri kutoka kwa wataalamu wa kilimo na mwisho ahudumie mazao pindi yanapohitaji huduma. Yep. Naitwa Kalimani Zila Chimomo, nipo pande za Misri Yombo. Tuna Misri kumbe Tanzania, sikujua. Anasema jinsi ya kuhifadhi mazao, kwanza inatakiwa mazao yakauke kikamilifu kabla ya kuhifadhi. Lakini pili, ghala la kuhifadhia mazao ni muhimu kupigwa dawa ili mazao yasibunguliwe. Na mwisho, kwa hatua hizo mazao yatakuwa salama. Na mimi nasema meseji yako imefika salama, asante sana. Mtaalamu ili apate ushauri wa kitaalam, asante. Naitwa Suma Kipesila wa wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya. Nafikiri kwa anamaanisha ni muhimu pia apate ushauri wa kitaalam kutoka kwa mabwana shamba. Mwingine anasema kuhifadhi mazao ni kama vile viriba, utahifadhi mazao yako yakiwa umechanganya dawa aina ya shumba na magara ambayo yatakuwa yameandaliwa vizuri ya kuhifadhia, na njia nyingine ni kutumia madawa ya kufukuza wadudu waharibifu wa mazao. Naitwa Hamidu wa Dar es Salaam. Asante sana Hamidu. Daudi Nyakiha kutoka Nyarero Tarime, yeye anasema tumia silo. Hiyo silo sasa Daudi, nafikiri inabidi tukupe muda hapa kwenye Fema Radio Show na wewe utuelimishe hiyo silo ndo nini. Nyingine anasema hifadhi kwenye ghala la asili. Ya tatu anasema tumia dawa, na ya nne omba ushauri kwa wataalam, na ya mwisho hifadhi chakula kilichokomaa na kukauka vizuri. Haya, mwingine anasema ni kwa kutumia matenki au magunia yakiwa yamechanganywa na dawa. Haya, sawa. Pili, unaanika na yanakauka, unaweka kwa mifuko, alafu unaweka darini sehemu yenye moshi unaotoka katika moto. Tatu, unaanika mazao yako yanakauka, alafu unaweka katika matenki makubwa, unafunga yasipitishe hewa. Ni mimi Mwalimu Pantaleo Ishirima, niko Nso Sekondari Kibosho, Mweka Moshi. Pantaleo mwalimu, meseji yako imefika, tunasema asante sana. Huyu anasema kusema ukweli, Fema anatufundisha kwa kweli na kifuatilia ili nijifunze zaidi. Tuko pamoja tukiruka na Fema. Nawapenda sana, karibuni Nzega. Napenda kuwa kama ninyi hapo studio. Nawapenda pia. Monica Fredrick Nzega, Tabora. Monica, unajua unaweza ukawa mtu yoyote unayotaka. Ijimradi tu weke akili yako kwenye kile kitu unachotaka. Huwezi jua siku moja na unaweza ukawa umenipokea mic hapa au vipi? Mekaa fresh eh? Sawa sawa. Haya, message ni nyingi sana lakini kama kawaida ni lazima kutokana na muda wetu tumtaje mshindi wa leo ambaye amejibu swali letu vizuri kabisa. Na mshindi wangu hapa au mshindi wetu naweza nikasema, na huyu si mwingine bali ni Milangton A Nkau kutoka Tieme Shelui, Iramba, Singida. Milangton A Nkau, hongera sana. Milangton A Nkau kama kawaida alijibu swali la wiki iliyopita ambao tuliuliza ni jinsi gani mkulima anaweza kuhifadhi mazao yake, na ametuandikia message nzuri kabisa hapa, naomba kuisoma. Yeye amesema mkulima anaweza kuhifadhi mazao yake kwa kwanza kupanga zao gani anataka kulima, pili achague mbegu bora, tatu akishavuna apange katika madaraja sanjali na hayo, akishavuna akaushe vizuri kabisa. Baada ya kukausha anaweza kuweka dawa za kuua wadudu au fumigation na kuhifadhi mazao yake kwenye magunia, ghala, container zisizoingiza hewa, vihenge, magodown na kadhalika, ili mazao yabaki katika ubora unaotakiwa na kuuzwa kwa faida kubwa. Message nzuri sana ambayo imemfanya Millington ashinde taa inayotumia nishati ya jua kutoka kwao Sanimani. Lakini wewe pia msikilizaji wa Fema Radio Show unaweza ukawa mshindi, huwezi jua wiki ijayo katika kipengele hiki kwa kujibu swali la wiki. Na swali letu basi la wiki hii linauliza, kati ya mnunuzi na mkulima nani anapanga bei ya soko na kwa nini? Kati ya mnunuzi na mkulima ni nani anapanga bei ya soko na Kwa nini? Hilo ndo swali letu la wiki hii, na unaweza kulijibu kwa kuandika neno radio kwenye sehemu yako ya ujumbe mfupi. Unaacha nafasi, unajibu swali hilo, kisha unatuma kwenda kwenye namba 15665. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Bila kusahau kutuma ujumbe huu mfupi haitakugharimu gharama yoyote zaidi ya gharama ya kawaida ya kutuma ujumbe mfupi wa maneno. Hayo ndo kwa leo kwenye Sema na Fema, lakini kama kawaida usiondoke, bado tupo Fema Radio Show.
Fema Radio Show.
Kama kawa kama dawa, ukishasema na Fema, tunakupiga na mishemishe za shamba. Ndio muda wake huu, na hapa tunakutana na Baraka Yusufu. Huyu ni kijana aliyeamua kujiingiza kwenye kilimo na kulima karibia heka na nusu hivi za mpunga pasipo kuambulia chochote. Msikilize hapa.
Fema Radio Show.
Mishemishe za shamba.
Kilimo bana, nilishapataga hasara moja kubwa sana yani. Nililima kitu kama eka moja na nusu hivi, alafu nikawa sijavuna kitu chochote.
Ulilima nini?
Mpunga huo. Naona kama vile mipango ya Mungu, kwa sababu kama mvua zilikuwepo, nahisi kama vile unajua hata kilimo naye kina mipangilio. Nahisi kama vile nilikuwa sikupangilia sijawa kimpangilio wa kilimo vizuri. Kwa sababu unajua unatakiwa umwage mbegu kwa wakati, upande kwa wakati. Kwa hiyo vitu kama ukishakuwa umevikosea, nadhani unaweza ukakosa. Na ndio mwaka wa kwanza nilikosa hiyo.
Mishemishe za shamba.
Fema Radio Show.
Ya, nusu saa ndo ishataradadi kama hivyo.
Barabara kabisa.
Barabara kabisa. Ya, tumekuwa na muda mzuri sana ndani ya Fema Radio Show. Tumejifunza mengi sana leo, lakini nikukumbushe tu tulikuwa tunaangalia ni jinsi gani wewe kama mkulima unaweza ukaangalia soko la mazao yako kwa kuzingatia vitu vinavyoshawishi soko, Kipindi ambacho hakuna nyanya. Kwa nini wewe kama mkulima usiende kutafuta shamba ambalo unaweza kufanya kilimo cha umwagiliaji na kulima nyanya, kwa sababu ndo zinahitajika muda huo, Kipindi ambacho mpunga haupatikani kwa wingi, kwa nini usitoe wewe uliopo ghalani ndo ukauza? Kwa sababu naamini hata bei inakuwa juu. Vitu vinavyoshawishi soko ndio swala zima ambalo tulikuwa tunazungumza leo. Lakini kuna mambo ambayo tumejifunza kama vijana, lakini pia kama watu ambao tunaamini tunataka au tunapenda kufanya kilimo kama biashara.
Ndio.
Ni muhimu sana wewe kama mkulima uwe na ujuzi wa jinsi gani unaweza kukabiliana ukapata soko la mazao yako kwa kuzingatia fursa zilizopo. Hiyo ni moja, lakini pia ni vizuri ukaelewa taratibu na sera ambazo zipo na serikali imeziweka za kuweza kuangalia soko na vitu gani au vitu gani viko kwenye soko na vinaendesha soko kwa wakati huo.
Yeah, lakini pia Rebecca, hapa kitu ambacho kimeangalia ni kwamba lazima kuwe na uhusiano unaoeleweka, uhusiano mzuri kati ya mteja na muuzaji. Maana hiyo basi, kama mteja atakapohitaji kitu, ndio muda mzuri sana wa muuzaji kuweza kukipeleka sokoni kama ulivyozungumzia wewe. Kwa kifupi tunazungumzia demand na supply hapa, mambo ya uchumi nini na vitu kama hivyo.
Unajikuta mwenyewe Michael.
Ukukimbia umande wewe. Bwana, ilikuwa poa sana Fema Radio Show kwa siku ya leo. Mpaka wiki ijayo, Michael Baruti.
Rebecca Gyumi,
Kazi nzuri kabisa kutoka kwao Femina pamoja na Best AC na Ansaf. Funguka shambani.
Peta Maishani.
Take care.
Ciao.
Ruka juu.